Na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Swali la Mheshimiwa Josephine Tabitha Chagula.
Mheshimiwa anauliza, serikali ilipandisha hadhi kituo cha afya cha Kharumwa kuwa hospitali ya wilaya ya Nyang'hwale. Ni lini serikali itaongeza majengo kwa ajili ya wodi za wagonjwa na wodi za wazazi katika hospitali hiyo? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri TAMISEMI Selemani Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Thabita Chagula, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017 Halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale ilitengewa ruzuku ya maendeleo isiyokuwa na masharti, yani LGDG, kiasi cha shilingi milioni 533,822,000 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ikiwemo sekta ya afya. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 186.6 zimeshapokelewa. Fedha hizo zinapaswa kutekeleza miradi ambayo ni kipaumbele cha halmashauri kilichowekwa na wananchi wenyewe. Katika mwaka wa fedha 2017-2018 serikali imeongeza ruzuku ya maendeleo hadi shilingi bilioni 1.038 sawa na ongezeko la asilimia 95. Vipaumbele vya matumizi ya fedha hizo ikiwemo ujenzi wa wodi vitapangwa na halmashauri zenyewe kwa kuzingatia fursa na vikwazo vilivyopo.
Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri na ya kutia moyo wananchi wa Nyang'hwale. Kituo cha afya cha Kharumwa kilivyopandishwa hadhi na kuwa hospitali ya wilaya ya Nyang'hwale, lakini bado hakijapata watumishi wa kutosha kulingana na hadhi hiyo ya hospitali ya wilaya. Je, ni lini serikali itapeleka watumishi wa kutosha pamoja na vifaa tiba vya kutosha katika hospitali hiyo ya wilaya Nyang'hwale? Swali la pili, kumekuwa na msongamano mkubwa sana katika hospitali zetu hizi za rufaa kama vile Bugando na kwingine. Ukitaka kuonana na daktari bingwa, je, serikali haioni ni muda mwafaka sasa kuweza kupeleka madaktari bingwa wa watoto pamoja na kina mama katika hospitali zetu za wilaya ili kuondoa usumbufu huo usiokuwa wa lazima kwa wananchi?
Maswali mazuri sana tena mazito. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mazito ya Nyang'hwale.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephine kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, ndio maana kwa haja ya waheshimiwa wabunge wa Geita hasa ndugu yangu Hussein Amar na dadangu Josephine, katika kituo hichi cha afya cha Nyang'hwale cha Kirumwa kwanza, jambo kubwa tunaenda kulifanya licha zile bajeti ambazo wenyewe wamezitenga pale, tumeelekeza hivi sasa tutaenda kufanya ukarabati mkubwa wa kituo kile sasa kuhakikisha tunajenga theater ya kisasa. Lengo kubwa ni kwamba wale wasukuma wenzangu wa pale waweze kupata huduma nzuri pale. Kwa hiyo tutawekeza juhudi hii ya kutosha katika kituo kile. Kwa hiyo mbunge, naomba nikutoe hofu katika hilo. Lakini sambamba na hilo, tunafahamu kwamba changamoto kubwa ni changamoto ya wataalamu, na bahati nzuri kama ninavyofahamu hata zoezi la uhakiki wa watumishi hewa maeneo mbalimbali tumepata ripoti kwamba idadi ya watumishi hasa katika sekta ya afya imeathirika sana, wale watumishi hewa, lakini na swala zima la kufoji vyeti. Ndio maana hivi sasa serikali iko katika harakati mbalimbali ya kuajiri watumishi wapya, lakini naomba nikutoe hofu Mheshimiwa Josephine kwamba tutapofanya ajira hizi mpya sasa ambazo si muda mrefu hapa utumishi itatoa maelekezo nini cha kufanya, tutaelekeza watumishi katika eneo letu la Nyang'hwale. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wa eneo lile waweze kupata huduma nzuri. Lakini hoja hii nyingine ya msingi hasa swala zima la madaktari bingwa, ni kweli, na ndio maana leo hii hasa hasa magonjwa yale ya kina mama wengi sengine wanatoka mikoani wanaenda Dar es Salaam kwa ajili kwenda kuona magynecologist. Na hili sasa ndio maana serikali yetu sasa inaangalia jinsi gani itafanya kuweka uwiano mzuri sasa katika kada mbalimbali zilizoajiriwa, lakini lazima kuelekeza katika hao wataalamu katika maeneo mbalimbali.
Jukumu letu kubwa tukifanya hivyo, kwa sababu tutapunguza hii changamoto ya wananchi ambao wengi sana kujisafirisha itakuwa kazi kubwa kwenda Muhimbili au kwenda sehemu nyingine yoyote ya mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nasema hoja yako imekubalika na hili serikali tulifanyia kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba tunapeleka mataalamu bingwa katika maeneo yetu haya.
Nilikuona Mheshimiwa Janet Mbene, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa, mazingira anayozungumzia Mheshimiwa Chagula hayana tofauti na mazingira mengi ya wilaya zetu na mikoa yetu ya pembezoni. Mheshimiwa, wilaya Ileje ilibahatika kupata fedha kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya ambayo imejengwa na sasa hivi imesimama karibu miaka miwili. Nataka kuomba kuuliza, je, Wizara ya TAMISEMI iko tayari kuimalizia hospitali ile kwa sababu ni hospitali kubwa na ingetumika vizuri ingesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi wagonjwa wetu wa refro wanakwenda Malawi, Mheshimiwa Spika, kwa sababu Mbeya ni mbali zaidi, wanakwenda Malawi kutibiwa. Sasa hii sio sahihi. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri atuambie, je, itawezekana kututengea fedha bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya kumalizia hospitali ile?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Wananchi wetu wanaenda nchi jirani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la mamangu mbunge wa Ileje kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba tulichukue jambo hili kwa uzito wake, na nakumbuka Mheshimiwa mbunge hata wakati tunajadili mambo mbalimbali hasa katika jimbo lake la Ileje na hata kituo chake kimoja cha afya, alikuwa akizungumzia swala zima la changamoto la afya katika halmashauri ya Ileje. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishie kwamba lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunakamilisha hizo hospitali za wilaya. Lengo kubwa ni kupunguza changamoto hizi, na jambo hili liko maeneo mbalimbali, liko pale Mvomero, liko kule Kilolo kule na maeneo mbalimbali, hospitali zingine zimestack. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, siwezi kuthibitisha kwamba by kesho tutatoa fedha, lakini jukumu la serikali nini tunachokifanya, kwa sababu tulikuwa na mchakato mpana wa kuhakikisha tunakarabati vituo vya afya vipatavyo 100, na zoezi hili litaanza ndani ya mwezi huu au mwezi ujao. Zoezi hili litaanza kukarabati vituo vya afya 100 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tutapeleka maelekezo makubwa katika swala zima la hospitali za wilaya ambayo hazijakamilika. Lengo kubwa ni kwamba tukimaliza hili tutakuhakikisha kwamba jukumu la serikali yetu sasa kuwahudumia wananchi litakuwa limefika mahala pazuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba nikuhakikishie kwanza, katika zile fedha ambazo mwanzo zilikuwa haziendi za hizi ambazo nimezungumza LDG, sasa hivi tutaelekeza vya kutosha kuweka nguvu fedha hizo zipatikane, lakini tutaenda kuzisimamia vizuri. Jukumu letu kubwa ni kwamba kumaliza hii miundombinu, wananchi wetu waweze kupata afya bora. Kwa hiyo nihakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba commitment ya serikali itashirikiana nawe katika jimbo lako kuhakikisha sekta ya afya inaenda vizuri.
Waheshimiwa wabunge, tuendelee kwa sababu ya muda. Swali la Mheshimiwa Said Ahmed Kubenea, mbunge wa Ubungo.
Anauliza, serikali iliahidi kuhamisha kituo cha mabasi cha Ubungo na kukipeleka eneo la Mbezi katika jimbo la Kibamba, lakini mpaka sasa jambo hilo halijatekelezwa. Je, serikali imefikia hatua gani katika kutekeleza ahadi hiyo? Swali lingine B anasema, je, mradi wa kuhamisha kituo cha mabasi unatarajiwa kutumia kiasi gani cha fedha? Majibu yanajibiwa na Naibu Waziri TAMISEMI Selemani Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Said Ahmed Kubenea, mbunge wa Ubungo, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hadi sasa tayari halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mfuko wa hifadhi ya jamii ya serikali za mitaa, yani LAPF, umeanzisha kampuni ya ubia ya Mzizima Properties Limited ambayo itahusika na usimamizi na uendeshaji wa shughuli za kituo za kila siku. Kazi inayoendelea ni kutafuta mtaalamu mshauri kwa ajili ya kuthibitisha usanifu wa mwisho wa kina wa mradi ili kumpata mkandarasi wa ujenzi wa mradi huo. Mheshimiwa Spika, gharama za ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi cha Mbezi Luis zinakadiriwa kuwa shilingi bilioni 28.71 zitakazotolewa kwa ushirikiano wa halmashauri ya jiji na LAPF. Gharama halisi zitajulikana baada ya usanifu wa kina, yani detailed design, utapofanywa na mtaalamu mshauri.